Shirika la ndege la Emirates huenda limepata promotion ya bure kabisa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hususan kwenye mitandao ya kijamii, kwenye platform zote za Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, WhatsApp na kwingineko ambako raia mbalimbali wanatumia hiyo mitandao ya kijamii. Hii imetokana na mmoja kati ya wahudumu kuanguka kwenye ndege hiyo pasipo kufahamika sababu maalum ya yeye kuanguka. So tukio limetokea nchini Uganda. Mhudumu wa ndege amejeruhiwa vibaya baada ya kuanguka kutoka kwenye mlango wa dharura wa ndege hiyo ya shirika la Emirates. Mhudumu huyo alianguka Jumatano, alikimbizwa hospitali akitokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe karibu na mji mkuu wa Kampala. Mazingira ya kuanguka kwake yanaendelea kuchunguzwa huku kukiwa na ripoti za kukanganya kuhusu tukio hilo. Hata hivyo, shirika hilo la ndege limethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. So hii ni taarifa ambayo ipo sasa hivi na kila mmoja ameongea la kwake kutokana na hiyo ripoti ama hiyo taarifa ambayo imetoka. Kuna wengine wamesema kwamba huyu mhudumu alikuwa ana matatizo ya akili, wanasema si mhudumu alikuwa ana matatizo ya mawazo, wengine wakasema kwamba ana stress za kimapenzi, alitaka kujaribu kujiua, wengine wakasema kwamba mhudumu alikuwa amelewa. Lakini naamini kabisa Emirates ni shirika kubwa ambalo haliwezi kuruhusu mtu ambaye wa namna hiyo kufanya kazi nao. So naamini hayo ni maneno tu watu wanasema, though hatuna uhakika bado kwamba ni what happened there, ila hayo ni maneno ambayo watu wanasema, na siku zote hatuzuii mtu kusema kile ambacho anahisi kiko mbele yake. Umeona bwana eh? So ripoti kamili tutakuletea endapo tutapata uthibitisho wa tukio hili ilikuwaje, ama tutakapompata mhudumu huyo na akafunguka ilikuwaje mpaka akapata hiyo ajali. Na unajua kwamba ajali haina kinga, so huenda ni ajali tu ya kawaida, lakini binadamu wana uhuru wa kuongea kile ambacho wanahisi kuongea. Umeona eh? So pamoja na kwamba ni ajali imetokea, lakini shirika la Emirates limepata promotion kubwa sana kwenye platform za mitandao ya kijamii kuliko vile ambavyo wamefikiria, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisearch kwenye Google Emirates ili kupata hiyo habari ya jinsi ambavyo huyo mhudumu ameanguka kwenye ndege mpaka chini. Umeona bwana eh? So hongera sana kwa Emirates kwa kupata promotion ya bure kabisa. Sisi pia kama Makangale TV tumeripoti hii habari na kutaja shirika la ndege la Emirates bila kulipwa, na of course umeisoma, umesikiliza pia. So ni moja kati ya kitu ambacho kime happen. Naamini kabisa hakuna jambo ambalo linatokea bila sababu, so huenda hii pia ni moja kati ya sababu. Mimi naitwa Winston Makangale, Instagram natumia Makangale moja. Asante kuiangalia na kufuatilia Makangale TV. Subscribe kwa sababu info hazikauki hapa, tunakuletea mara kwa mara zote ambazo zina happen huko na huku pia, au sio? Share, like, comment na tunakupenda kwa sababu na support kitu kizuri. Thank you.